بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Ramadhan mwaka 1446, tuendelea na silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tugusia baadhi ya matukio yaliyotokea baina ya Ghazwat Badr al-Kubra na Ghazwat Uhud. Katika matukio yaliyotokea Ghazwatu Dhi Amrin au Ghazwatu Ghatafan, katika mwezi wa Muharram mwaka wa tatu wa Hijra, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi 450 rajulan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka akiwa na kikosi cha jeshi la watu 450, na hii ndiyo hamla kubwa ya kijeshi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliongoza baina ya vita vya Badr na Uhud. Hii ndio ilikuwa ni idadi kubwa ya watu waliotoka nao Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita, katikati ya vita hivi vikubwa viwili. Wastakhlafa ala almadinati Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Alipotoka Madina akamwacha kama amiri wa Madina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwenda vitani? عندما جاءه الخبر من عيونه أن جمعا من غطفان من بني ثعلبة بن محارب تجمعوا بذي أمر في نجد يريدون الإغارة على أطراف المدينة. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na majasusi, na ili jina likisikika jasusi, sio kila anayefanya kazi ya ujasusi ni muovu, la. Katika serikali ya Kiislamu lazima kuwe na majasusi, la sivyo waweza kupangiwa mambo na nyinyi mmekaa mko katika ghafla, hamjui kinachoendelea. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiweka majasusi wake wakimpa habari kuhusu yale yanayojiri nje ya Madina. Akaletewa habari na baadhi ya wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaweka waitwa uyun, jawasis, watafute hizi habari na mipango ya maadui dhidi yake. Akaletewa habari kuwa kabila la Ghatafan limekusanyika katika sehemu inayojulikana kama Dhi Amrin kwa ajili ya kupanga kuja kuvamia Madina. Sasa kabla ya wao kutoka, aliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja akaandaa kikosi cha jeshi, akaamua kuwafuata kabla wao kuja kuwavamia. Falamma sami'u bi khuruji ar-rasul sallallahu alaihi wasallam harabu ila ru'us al-jibal. Kabila la Ghatafan walipopata habari kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamua yeye ndio yuaje kutufuata, wakaingiwa na hofu, wakakimbia kwenda kujificha kwenye majabali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na jeshi lake, akaelekea kule alipoambiwa kuwa wamekusanyika. Sara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam hatta balagha ma'an yuqalu lahu dhu amrin fa'askara bihi. Pale pale dhu amr, ndio maana ikaitwa ghazwatu dhi amrin. Akaenda akaweka kambi yake pale na wale wanajeshi walikuwa pamoja na yeye. Wa asabahum matarun kathir, mara ikanyesha mvua nyingi sana wakiwa pale, yarhamukallah. Fabtallat thiyabu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, nguo za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikawa zimeingiwa na maji, kwa maji maji. Fanazala tahta shajaratin hunaka Wanashara thiyabahu litajiffa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashukia chini ya mti kule, na walikuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wanaposhukia mahali humchagulia Mtume sallallahu alaihi wasallam ule mti ulio na kivuli kizuri kabisa, kisha wakamweka pale. Akashukia akaanika nguo zake pale. Katika hali ya kuanika nguo zake akajipumzisha, wadhālika bimar'a min almushrikin, lakini kumbe alikuwa katika sehemu washirikina wako mbali wamuona pale alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washtaghala almuslimuna bishu'unihim, Waislamu ukiwa pale kila mmoja akashughulika na shughuli zake. Fab'atha almushrikuna rajulan shuja'an minhum yuqalu lahu Du'thur ibn al-Harith. Wale washirikina walikuwa wakimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakachagua mmoja katika wenzao mshirikina alikuwa shujaa sana, aitwa Du'thur ibn al-Harith. Wakamwambia, wewe nenda kamuue yule bwana. Kwa hiyo wakamtuma liqatli ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, aende akamuue Mtume sallallahu alaihi wasallam. So masahaba wako mbali na yeye, yuko peke yake, mvamie mmalize. Fama sha'ara bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam illa wa huwa qa'imun ala ra'sihi bis-sayfi mashhuran. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumhisi huyu bwana kuwa yuaje. Mara akiangalia amelala pale, akitizama amona mtu ameshika upanga yuko juu yake. Faqala man yamna'uka minni ya Muhammad, sasa mimi ndio nina upanga, ni nani anayeweza kunizuia mimi nisikuue wewe sasa? Faqala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam Allah. Mtume sallam akamwambia Allah aweza kuzuia wewe usiniue. Na hapa kukatokea jambo, Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Jibril alayhi salam, akasimama mbele yule bwana katika sura ya binadamu, akamsukuma kwenye kifua chake. Fawaqa'a as-sayfu min yadihi, ule upanga ukaanguka. Na katika kisa kama hiki pia, kuwa yule bwana alitetemeka, ule upanga ukaanguka kwenye mkono wake alipoambiwa ni Allah. Faakhadhahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akauokota ule upanga wake. Faqala lahu man yamna'uka minni, sasa upanga ninao mimi na wewe nani atakuzuia mimi, atanizuia mimi sikuue wewe? Mimi nataka kuuliza kwa mfano ni wewe, jichukulie ni wewe, mtu amekwambia maneno haya kisha ukapata nafasi wewe ndio ukashika ile silaha, utamfanya nini mtu? Kuna maswali tena. Huyu alikuwa yataka kukuua, yani yeye malengo yake, nia yake, ametumwa akuue wewe. Sasa wewe ndio wamiliki silaha, pale pale imegeuka. Ndio utajua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana huruma sana, alayhi salatu wasallam, ana rahma, na malengo yake ilikuwa ni watu waongoke, wala si malengo yake ilikuwa kupiga piga vita watu na la la la. Na ukisoma katika sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili utaliona sana, tena wakati mwingine katika safu ya jihad fi sabilillah. Yani kuna watu tutakuja kueleza huko mbele insha Allah taala, katika vita vya Hunain, mmoja katika washirikina amfika mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko katika safu ya washirikina. Mtume sallam amguse kifua, amwombee Allah muongoze. Pale pale apiga shahada, iwageuza safu, si umeelewa? Ageuka aje kwenye safu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale walikuja na wao hawapiga vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haris watu waongoke. Sasa huyu ana nguvu tena sasa juu yake, amuuliza sasa hivi, man yamna'uka minni, sasa niambie wewe, nani anizuia mimi nisikuue? Qala la ahad, amwambia hakuna yoyote. Wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, na mimi sasa hivi nakwambia nashuhudia kuwa hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah, na wewe ni mtume wa Allah. Hili ndio liona hapa, si mtu mwingine, wewe ni mtume wa Allah.
Wa an la ukaththir alayka jam'an abadan, wallahi sikusanyi watu kukupiga vita wewe hata siku moja. Fa'atahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sayfahu, Mtume sallam akamrejeshia upanga wake, akamwambia ende zake. Yule bwana kaondoka. Falamma rajaa ila ashabihi, aliporudi kwa wale wenzake waliomtuma nenda kaue, qalu wailak malak, ole wako wewe, una nini, mbona umerudi tu hivi hivi? Faqala nadhartu ila rajulin tawilin fadafa fi sadri, nimemwona mtu mrefu hivi akanisukuma kwenye kifua changu. Fawaqa'tu li dhahri fa'araftu annahu malak, mimi nikaanguka kwa muongo yangu nikajua yule ni malaika. Washahidtu anna Muhammadar rasulullah wallahi la ukathiru alayhi jam'an, na mimi nashuhudia kuwa yule Muhammad ni mtume wa Allah, na mimi sikusanyi hata siku moja watu dhidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Waja'ala yad'u qaumahu ila alislam, adui amegeuka awalingania watu wake katika Uislamu. Hili ni katika mojawapo tukio ambalo leo tumeanzia nalo, lakini tukio ambalo nimekusudia kulizungumza ni maqtalu Ka'b ibn al-Ashraf al-Yahudi. Kuna jambo limetokea kubwa adhimu baada ya vita vya Badr. Kuna bwana mmoja ajulikana kama Ka'b ibn al-Ashraf. Kana Ka'b ibn al-Ashraf min ashadd al-yahudi adawatan lirrasul sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi. Asli ya Mayahudi ni watu wana uadui mkubwa sana dhidi ya Waislamu, asli yao. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza katika kitabu chake aliposema, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahud, utawapata watu walio na uadui sana dhidi ya wale walioamini Mayahudi. Na ikiwa wewe hulijui hili, basi tizama waqi unaoishi leo, hata si jana, leo sasa hivi, kitu gani wanachokifanya Mayahudi, namna wanavyowaua Waislamu Gaza. Hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu aishi nalo, aliona kwa macho yake, alisikia. Yarhamkallah. Na ule uadui walionao wa wazi kabisa, ni uadui wa wazi kabisa. Sasa msione kuwa uadui wao umeanza leo, la, tangu enzi hizo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni nyoka, akipigwa gongo le nyoka arudi kwenye shimo lake ajifiche. Si kuwa eti sumu yake ishakwisha na hawezi kukuvamia. Akipata nafasi tu atatoka kwenye shimo lake akuume akumalize. Ndio mfano wao hawa watu. Wakiwa hawana nguvu utaona wajifanya wanyonge, wao waonewa, lakini wanapopata nguvu, subhanallah, la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Hawa watu hawajali yale mateso yanayowapata waumini. Na'udhu billahi min sharrihim. Huyu bwana Ka'b ibn al-Ashraf, pamoja na kuwa maadui au Mayahudi wana uadui, lakini huyu alikuwa ameshika bendera katika uadui dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Wakana abuhu arabiyan min qabilati Tayy, na asli yake huyu Ka'b pamoja na kuwa ni Myahudi kidini, baba yake alikuwa ni Mwarabu, mama yake ni Myahudi. Lakini ndivyo ulivyo Uyahudi mpaka leo. Mpaka leo ule Uyahudi hawakukubali isipokuwa mama yako akiwa Myahudi. Yani kusema kuwa kwa mfano Myahudi akaenda akatembea na wanawake kule, akazaa kule, akazaa kule, akazaa kule, akazaa Afrika huko wapi, wewe si Myahudi mpaka awe mamako Myahudi ndio unakuwa Myahudi. Hawakukubali ati babako Myahudi, mamako. Na hili la ajabu sana. Sisi tuzoea kuwa mtu yafuata nasaba ya baba, lakini wao wakaigeuza. Na hii ni katika ule uovu waliokuwa nao, hawataki watu asla, nao hawana haja na watu. Si walikwenda wale wa Ethiopia, sisi pia Mayahudi wakaenda kule, namna walivyodharauliwa, na mpaka leo hata hawachukulii kama ni kitu.
Ile taasub na unsuria walionayo hawa watu ajabu. Huyu bwana alikuwa babake ni Mwarabu katika kabila ya Tai min Bani Nabhan, katika kabila la Bani Nabhan. Wakana asaba daman fil jahiliya faata almadinata fahalafa Bani Nadhir, bimaana aliua kisha akakimbia Madina akakaa na Bani Nadhir, akawa na wao na tahaluf, akaungana na wao. Fasharufa fihim, wakamtukuza, akaja akawa baadaye ni mtu mwenye kuheshimiwa baina yao. Watazawaja Aqilata binta Abil Huqaiq fawaladat lahu Ka'ban. Baba yake aliua akakimbia, akaja pale akaozeshwa. Alipoozeshwa akamzaa huyu Ka'b. Na Ka'b mama yake ni katika kabila la Bani Nadhir ambao ni Mayahudi. Wakana tawilan jasiman, na huu Ka'b al-Ashraf ambaye amezaliwa kwa baba Mwarabu na mama Myahudi alikuwa ni mrefu na mwili kweli. Wakana sha'iran mujidan, alikuwa ni mshairi, ajua utunzi wa mashairi sana, na wakati ule ilikuwa kienzi sana mashairi, kiasi cha kuwa waweza kumtusi mtu na mashairi au ukamtishia kuwa mimi nitakutusi na mashairi, akakupa mali ili unyamaze. Lakini leo wewe tukana mpaka uchoke na mashairi yako, utakwenda kuyasoma mwenyewe, hata watu habari nao hawana. Lakini wakati ule ilikuwa kiheshimu sana. Sada Yahud al-Hijaz bikathrati malihi, akawa yeye ndiye bwana mheshimiwa wa Mayahudi wa Hijaz, Madina kule pembezoni mwa Madina, kwa sababu ya wingi wa mali yake. Sababu kwa Mayahudi kila ukiwa tajiri wewe ndio unaheshima zaidi. Fakana yu'ti ahbara yahudin wa yasiluhum, wale wanaoviona Mayahudi yendo wasimamia waangalia. Akawa na ngome yake kule Madina, na kama sikukosea mpaka leo iko ile sehemu ambayo imeharibika haribika ya ngome yake huyu bwana. Ukienda kwenye tarehe kule Madina utaiona, kwa wale wenye kufuatiliza, maana hakuna mtu yoishi kule, kwa mbali kidogo. وكان من عداوته أنه لما بلغه خبر انتصار المسلمين وقتل صناديد قريش في بدر، na katika uadui aliokuwa nao alipopata habari kwa Waislamu walishinda vita vya Badr na wameuawa wakubwa wa Makuraish wengi kina Abu Jahal na wenzake, qala ahaqqun hadha, akauliza je, haya maneno ni kweli? Haulai ashrafu alarabi wa muluku nnas, wale waliouawa walikuwa ndio watukufu katika Waarabu, ndio wafalme wa watu. Wallahi la in kana Muhammadun asaba haulai alqaum labatnu al-ardi khairun li min dhahriha, ikiwa Muhammad amewaua watu wale, basi afadhali niwe katika tumbo la ardhi kuliko maungo yake, yani afadhali nife na mimi. Falamma taakkada ladayhi alkhabar, alipohakikisha kuwa habari ni kweli, wameuawa wale na wameshindwa Makuraish, imbaatha aduwullah yahju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walmuslimin, jamaa akafunguka sasa, akawa atunga mashairi kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwatukana Waislamu. Wayamdahu aduwahum wayuharridhu alaihim, na awasifu maadui zake Makuraish, kisha awahimiza na kuwatia motisha wampige Mtume sallallahu alaihi wasallam vita. Walam yardha bihadha alqadr, hakuridhia maneno anayozungumza. Hatta rakiba ila Quraish, akaunda safari akaenda mpaka Makka kwa Makuraish. Fabaka qatlahum fi Badr, akajifanya yuwalilia wale waliouawa katika vita vya Badr. Waharradhahum ala qitali almuslimin, kisha mubakia hivi hivi wameuawa jamaa zetu, twendeni mkampige vita Muhammad. Akaanza kuwatia maneno dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. فنزل بمكة على المطلب ابن أبي وداعة السهمي فأنزله وأكرمه. Akashukia Makka kwa Al-Muttalib ibn Abi Wada'a as-Sahmi wakamkirimu. Waja'ala yanshudu al-ash'ar, kisha akawa awaimbia awasomea mashairi Makuraish.
Wayuharridhu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam walmuslimin, ikawa ahimiza wale maqureish wampige vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yana maneno yake yana athari sana yale mashairi yanayozungumza. Akhraj Ibn Hibban fi sahihihi bisanadin sahih عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، ابن عباس eleza kisa sema، لما قدم كعب بن الأشرف مكة أتوه، alipokuja Ka'b ibn Ashraf Makka, Maqureish walimjilia Ka'b ibn Ashraf, faqalu, wakamwambia, nahnu ahlu as-siqayati was-sidanati, sisi Maqureish ndio tunaowanywesha mahujjaj an-nabidh. Nabidh ni zabibu, zabibu ile muita raisins Kiswahili, zabibu ni zabibu tu, zile ambazo hazijakaushwa ni zabibu, zilizokaushwa pia ni zabibu. Zile zilizokaushwa Kiarabu zaitwa zabibu, zile hazijakaushwa za barabarani zile zaitwa inab. Sasa kuna kinywaji chatengezwa na zabibu, watia zile zabibu kwenye maji waziroweka, kisha yale maji yake huwa matamu sana, nabidh. Hiyo waweza kutengeza ya tende au ya zabibu. Walikuwa watu wa Makka wakiwatengenezea mahujaji, wakija wakiwanywesha haya maji matamu sana na ana afya sana. Na sisi yasema ndio wahudumu tunaosimamia nyumba ya Allah, yani al-Kaaba. Wajisifu sasa Makuraish kwake. Wa anta sayyidu ahli Yathrib, na wewe ndiye bwana mheshimiwa wa watu wa Madina. Wamwambia nani? Ka'b ibn al-Ashraf. Fanahnu khairun am as-Sunaybiru al-munbatiru min qaumihi yaz'umu annahu khairun minna. Wamuuliza, je, ni yupi bora, sisi ama huyu ambaye kizazi chake kimekatika na amekatika kutoka na jamaa zake? Mkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu watu wake wa kiume walifariki, kwa wakawa mkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno yake kama kumtia dosari, sisi ama yule, nani bora? Faqala antum khairun minhu, kama Ashraf asema nyinyi wa bora kuliko yeye. Ikashuka aya inna shani'aka huwa al-abtar. Kadhalika alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna biljibti wat-taghut wa yaquluna lilladhina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Alikuwa kusudiwa yeye hapa, yeye awaambia washirikina kuwa nyinyi njia yenu imenyooka zaidi, sababu sioni ahlul kitab Mayahudi. Kwa wamuuliza wewe waonaje, nani mbora sisi na yeye? Asema nyinyi wa bora kuliko yeye. Na hii ni hasadan na hiqda alikuwa nao, chuki alikuwa nao dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma raja'a Ka'b ila al-Madinati ala tilka al-hal wa akhadha yushabbibu fi ash'ari binisa'i as-sahaba. Huyu jamaa alikuwa na udhi huyu, akarudi katika hali yake kama ile Madina, akawa atunga mashairi sasa kuwatukana na wakeze masahaba. Azungumza nani? Wanawake wa masahaba. Wayudhihim bisalatati lisanihi ashadda alidha, na akiwaudhi sana kwa ulimi wake mrefu, akiwaudhi sana masahaba. Ikafikia hali Mtume sallallahu alayhi wasallam pia akawa pata dhiki na huyu bwana. Fahinaidhin qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa yeye ndiyo kiongozi wa serikali ya Kiislamu akasema, man li Ka'b ibn al-Ashraf fa innahu adha Allah wa rasulahu. Awauliza masahaba, ni nani atasimama kwenda kumuua huyu? Yatosha, amemuudhi Allah na mtume wake, nataka mtu aende akammalize. Fantadaba lahu Muhammad ibn Maslama. Kuna watu bwana, min almu'minina rijal, wamekaa pale pale chini ya Mtume sallam, hapo hapo wakasimama, si mtu mmoja, listi ya watu. Watakaje ya Rasulullah, tummalize? Situpe hiyo kazi, sisi tutakufanyia kazi. Muhammad ibn Maslama radhiyallahu anhu wa Abbad ibn Bishr wa Abu Nailata Silkan ibn Salama wa huwa akhu Ka'b ibn al-Ashraf min ar-radha'a.
Huyu Abu Naila yeye ni ndugu yake kwa kunyonya Ka'b ibn Ashraf, wamenyonya pamoja. Wal Harith ibn Aus wa Abu Abs ibn Jabr, hawa wamejitolea kusimama katika kuifanya hiyo kazi. Kwa Muhammad ibn Maslama, Abbad ibn Bishr, Abu Naila ambaye ndugu yake Ka'b, Al-Harith ibn Aus kwa kunyonya ndugu yake, na Abu Abs, hao watu watano wakajitolea kuwa sisi tutaifanya kazi. Lakini nataka tuelewe kitu kimoja, huyu bwana ana ngome ina nguvu sana, mpaka kufikia kwake ni kazi. Yuko ndani, kuna geti, kuna nini, kufika huko ndani kazi kubwa sana. وكان قائد هذه المجموعة محمد بن مسلمة رضي الله عنه. Yeye ndiye alikuwa kiongozi wa kikosi cha watu wangapi? Watano. Kiingereza huitwa assassins. Kazi yao wao waende wakatekeleze hili jambo. Hii ni kazi yao, waende wakaimalize. Wantumwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وفي رواية الشيخين في صحيحيهما كتب بخاري ومسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما قال من لكعب بن الأشرف فإنه قد آذى الله ورسوله، ni nani atasimama kwenda kummaliza Ka'b ibn al-Ashraf? Amemudhi sana Allah na mtume wake. Katika Bukhari na Muslim, faqama Muhammad ibn Maslama faqal ya Rasul Allah atuhibbu an aqtulahu, je, wapendelea mimi nimmalize yule bwana, nimuue? Qala na'am. Mtume sana akamwambia ndiyo, maliza. Faqala Muhammad ibn Maslama radiyallahu anhu fa'dhan li an aqula shay'an, bas mimi nakuomba kitu kimoja, nipe idhini nitazungumza maneno dhidi yako, nitaenda kule nitakutusi ya Rasulullah, nipe ruhusa. Manake alharbu khud'atun, yule bwana mimi siwezi kumfikia nikiwa Muislamu, yani hivi nikidhihirisha kuwa mimi Muislamu hivi sitoweza kumfikia, lakini nipe ruhusa, sababu sasa hivi ni vita, nipe ruhusa, kuna maneno mimi nitayasema ya Rasulullah ambayo si mazuri dhidi yako. Qala qul, Mtume sallallahu alayhi wasallam nenda sema utakacho, sababu sasa hapa ni katika vita. Alharbu khud'atun, na vita ni hadaa. Hata watu wawili wakipigana tu mtaani, wewe washtuliwa ukiruka juu wapigwa mtama, mtu kumbe kutaka chini huko, kwa nakwambia mtama waja huo, mtama waja, utakaa. Hata vita vya watu wawili vya kawaida tu, washtuliwa kule wapigwa huko, wapigwa huko, washtuliwa kule, hivyo basi. Ndio sema alharbu khud'atun, siku zote vita ni kudanganya tu, usipodanganya uwezi vita. Na Mtume sallam alikuwa akizungumzia vita upande wa mashariki, kumbe yakusudia magharibi. Kisha kwa nini? Kwa sababu kuna wanafiki pale, kuna majasusi pengine watasikia habari za Mtume sallam, kwa alikuwa akificha. Kisha ikikaribia twenda huku sisi. Masahaba washazoea, wajua Mtume sallam alikuwa akitumia tauria. Hii ni katika vita. Kwa Mtume sallam akampa ruhusa. Fadhahaba Muhammad ibn Maslama ila Ka'b ibn al-Ashraf. Muhammad Maslama ambaye ndio qaid wa kikosi cha watu watano akaenda kwa Ka'b. Faqala lahu inna hadha ar-rajul, ay Rasulullah sallam, huyu bwana, yani amkusudia nani? Mtume sallam. Qad sa'alana sadaqa, kila siku atuomba huyu, atuomba masadaka na nini. Wa innahu qad annana, ashatuchokesha huyu. Azungumza dhidi ya nani? Ya Mtume sallam. Ashatuchokesha yule bwana, furahi, aona yuko na mimi huyu, furahi sana, tushachoka. Wa inni qad ataituka astaslifuka, yani vile hatuna kitu mpaka mmekuja kuchukua deni kwako na kuomba deni. Qala wa aidan wallahi latamullannahu, akamwambia ha, na juu yake nawaambieni wallahi mtamchoka nyinyi, endeleeni tu kumfuata, fuateni tu, yeye pia achangia. Faqala Muhammad ibn Maslama inna qad ittaba'nahu, tushaingia kwenye mtego, tulimfuata wenyewe. Fala nuhibbu an nad'ahu hatta nanzura ila ayi shay'in yasiru sha'nuhu, kwa sisi hatupendelee kuachana naye mpaka tuone jambo lake litafikia wapi. Waqad aradna an tuslifana wasqan au wasqaini, tunachokitaka sisi ni utukopeshe Saa pishi 60, wasq ni pishi 60 hivi za chakula au 120, kuomba tusaidie. Qala Ka'b na'am arhinuni, ikiwa nyinyi mtaka mimi niwakopeshe mutaika rihani kitu gani ili mlipe? Qala Muhammad ibn Maslama aya shay'in turid, kwani wewe unataka tukupe rahani kitu gani? Qala Ka'b arhinuni nisaakum. Jamaa ovu hili, eti watu walete wake zao kisha waeke rehani. Yahudi ovu sana. Awambia wanawake wenu. Muhammad Maslama amwangalia. Qala kaifa nurhinuka nisaana wa anta ajmalul arab, anamsifu, tulete wake zetu kuna wewe ndio yani handsome boy wa Arabu wote hapo washinda bwana. Fura kitwa ajiona. Qala Ka'b faarhinuni abnaakum, basi nipeni watoto wenu, leteni watoto wenu muwaeke hapa, mimi nitawapa, lakini niacheni rehani watoto wenu. Qala Muhammad ibn Maslama kaifa narhanuka abnaana fayusabbu ahaduhum fayuqalu ruhina biwasqin au wasqain hadha arun alaina, vipi watoto wetu tutaweka rehani alafu yule bwana unajua alivyokuwa mdogo aliyekuwa rehani kwa gunia, yule gunia la mtele mfano. Yani wewe mtoto wako kima yake gunia la mtele, sasa hii vipi? Itakuwa ni aibu kwa watoto wetu. Walakinna narhanuka laama, lakini sisi tutakupa silaha. Kumbe ajui tutakuletea silaha, silaha zetu, kumbe ataka kuingia na silaha kwake, sio mfahamu, si ndo rahani yetu. Kwa hivyo akija na yeye kujua kumbe kuna watu wajanja sana kuliko yeye na kichwa chake kile, ajifanya mwerevu. Wale jamaa kama sisi tutakuletea silaha zetu tuziweke rahani, lakini malengo ni kuwa waingie na silaha bila kushukiwa kuwa waenda kumuua. Kwa si yeye anasema tulete silaha, hizi hapa silaha zetu, kumbe ndio enda kummaliza. Fawaadahu Muhammad ibn Maslama an yatiyahu bisilah. Muhammad Maslama radhiyallahu anhu akamwahidi kuwa sisi tutakuwekea rehani silaha zetu, kwa tutakuja na silaha. Alipomaliza yeye shughuli yake ya kupanga hii mipango, wasanaa Abu Naila. Tumetaja kuwa Abu Naila radhiyallahu anhu yeye ni ndugu yake Ka'b Ashraf kwa kunyonya, na yeye pia akafanya mithla ma sanaa Muhammad ibn Maslama, vile vile alivyozungumza Muhammad Maslama, na huyu pia akaja akasema hivyo hivyo. Faqad jaa Ka'ban fatanashada ma'ahu atraf al-ash'ar suwai'a, wakakaa ni ndugu, wakaanza kutupiana beti za mashairi, yeye wasoma mashairi, yule wajibu na mashairi, huyu wajibu na mashairi, ni maneno yazoeleke mwanzo kidogo. Thumma qala lahu wayhak ya ibn al-Ashraf inni qad ji'tuka lihajatin uridu dhikraha lak, bwana mimi nakuja na haja yangu hapa, nataka nikutajie. Faktum anni, lakini nifichie hii siri. Qala Ka'b af'al, nitafanya hivyo. Qala Abu Naila kana qudumu hadha ar-rajul ay Rasulullah sallam balaan, huyu bwana kutoka aje hapa Madina kusudia nani? Mtume sallam. Mtume kuwa na balaa kweli kweli, lakini ni mpango sasa kutoka aje, wewe ficha, lakini mimi sitaki watu wajue kama mimi nasema maneno. Kutoka huyu bwana aje ni balaa. Adatna al-arabu, waarabu wote wametufanyia uadui sisi watu wa Madina. Waramatna an qausin wahida, wote wakatupiga sisi kwa mshale mmoja. Waqata'at anna subul, njia pia zikakatika, tuwezi kusafiri, tukisafiri twavamiwa njiani. Hatta dhaa al-iyal wajahidat al-anfus, watoto wamekuwa wamebeheneka, hawajielewi, hakuna chakula, tupata tabu. Wa asbahna qad jahidna wajahida iyaluna, tumepata tabu sisi na watoto wetu nyumbani. Thumma qala Abu Naila inna ma'i ashaban li ala mithla ra'yi, na mimi na wenzangu pia rai yao kama hii yangu. Waqad aradtu an atiyaka bihim fatabi'ahum wa tuhsina fi dhalika, mimi nitakuja na wao uwauzie, maana alikuwa mfanyi biashara, wauzie chakula na uwafanyie bei mzuri. Kamwambia sawa, njoo wewe na wenzako, njoo na wenzako. وهكذا نجح محمد بن مسلمة وأبو نائلة في هذا الحوار ila ma qasada. Hivi ndivyo walivyofaulu hawa mabwana wawili katika mazungumzo yao haya kwa yale wanaoyakusudia. Fa inna Ka'ban lan yunkira ma'ahum as-silah. Ka'b ibn Ashraf hawezi kushtuka kuwa amekuja na silaha, sababu kuja silaha waweke rahani. Wal ashab baada hadha al-hiwar, wala kijana wenzake pia hatakuwa na wasiwasi, wajua wafanye biashara wamekuja tufanye biashara. Muda umesonga, lakini bado kidogo hivi nitawamalizia. Nitarajia leo Jumamosi, sio? Tuweza kuendelea? Tayeb. Mwaitikia wale majobless ndio mwaitikia. Mimi nazungumza watu wazima, mwaitikia itikia. Ni mwanafunzi mpo tu. Haya. Wa fi lailatin muqbira ليلة 14 من شهر ربيع الأول من السنة الثالثة للهجرة. Ikafika tarehe 14 mwezi wa Rabiul Awwal, katika usiku uliokuwa na mbala mwezi wa ng'ara, mwaka wa 3 Hijria. اجتمعت هذه المجموعة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hiki kikundi cha watu watano kwenda kufanya ile mission, kabla ya kwenda kwenye mission yao wakaja kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famasha ma'ahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Baqi' al-Gharqad. Mtume sallam akawasindikiza, kaenda na wao mpaka makaburi ya Baqi'. Wale ambao washakwenda Madina wajua Baqi' pale. So Baqi' asili yake ilikuwa ni nje ya Madina, lakini mji sasa hivi umekuwa, msikiti umepanuka mpaka imekuwa ni nje ya msikiti, yani kwa upande wa pili. Mtume sallam akaenda na wao, walipofika pale, thumma wajjahum qailan intaliqu ala ismillah Allahumma a'inhum, anendeni bismillah. Kisha akamwomba Allah awasaidie, awafanyie sahadi ile mission waimalize. Thumma raja'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila baitihi watafiqa yusalli wa yad'u rabbahu. Mtume sallam akarudi nyumbani, akawa yusali usiku ule, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala awasaidishie masahaba wake ile kazi aliyowapa. Na nikitaja haya mimi nafikiri wale makhurafi huwa wasikiliza kisha wafanya sikukuu, sije kafika tarehe pia mkaanza sherehe pia, maana waweza wale waliposikia vita vya Badri vimefanyika Ramadhani, sasa kushaikwa Lailatul Badri hii mpya hii, baada ya Maulidi inaongezeka, mwaka huu inaanza Lailatul Badri, na itaanza pole pole, mwisho itaikuwa matwari, mwisho itaikuwa sijui nini. Ni moto wapi vitu? Sasa hii sije mkasikia tarehe 10, ilikuwa tarehe ngapi? 10. Alafu akakaa Mtume sallam akamwambia dua, basi na hii pia tutakesha usiku huo. Do. Si basi mna mission gani mnaenda kufanya? Maana hao jamaa kwa kuzua sherehe hawa, makhurafi bwana, mkiwawacha wacha mwaka mzima mtapiga twari, marukaruka tu, kazi zitaharibika, watoto waenda makazini, watafanya lolote. Kwa hivyo tuwaambia kabisa msije mkaigeuza mkaifanya sherehe hii, ni tarehe tu tueleza. Turudi hapa. Waaqbalu hatta intahu ila hisn Ka'b ibn al-Ashraf. Wale masahaba watano walikwenda kwa ile mission, wakaenda mpaka kwenye ngome ya Ka'b ibn al-Ashraf, mlangoni pale. Fahatafa bihi Abu Naila. Abu Naila radhiyallahu anhu akawaita, manake wako nje, tushafika bwana hapa, kama kuwaita, kumuita. Faqama liyanzila ilayhim, yule bwana akawa yoshuka, yataka kwenda kuwafungulia mlango. Faqalat lahum imra'atuhu wa kana haditha ahdin bi'urs, alikuwa akioa sana bwana, ilikuwa ndo karibu huyo mke mpya huyo sasa ameoa, ankaa na mke wake pale, yule mke asikia pia ile sauti. Qala aina takhruju hadhihi saa, huu muda wewe utoka enda wapi usiku sahihi? Faqala inma huwa akhi Muhammad ibn Maslama wa radhi'i Abu Naila, washakuwa ndugu zake sasa, sababu sio mponda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huyu ndugu yangu Muhammad ibn Maslama na ndugu yangu kwa kunyonya Abu Naila. Qalat, yule mama akamwambia, yule mke wake akamwambia, asma'u sautan ka'annahu yaqturu minhu ad-dam, hii sauti ninayosikia hii ni kama sauti ya tona damu, mimi naogopa wewe na kukuua hawa. Subhanallah, alikuwa na dhaka. Na Al-Hafidh Ibn Hajar Rahimahullah ta'ala katika kueleza fawaid alieleza dhakaa ya huyu mwanamke kwa sauti peke yake. Amerengwa yeye na ule kule kusifiwa kule kitu kimevimba. Amwambia qala inma huwa akhi Muhammad ibn Maslama wa radhi'i Abu Naila innal karima law du'iya ila ta'natin bilaylin la ajaba. Bwana mtu mkarimu hata akiitwa yuenda kudungwa kisu pia yuitikia, si mtukufu. Thumma kharaja ilayhi, kisha akatoka. Wa huwa mutatayyibun yanfukhu ra'suhu, na lilikuwa ni jitu lina uwezo mkubwa, lapenda sifa, akajitia manukato, kichwa chake chanukia kwelikweli, akajifukiza, akajipaka manukato kwenye nywele zake. Wakana Abu Naila qala li ashabi, kule walikuwa washapanga mpango, idha ma jaani fa inni akhudhu bi sha'rihi fa ashummuhu. Huyu jamaa atakuja kama wamjua huyu jamaa apenda masiku, na watu wapenda sifa hizo, ataka pige pige maperfume kwenye kichwa na nini. Asema sasa atakuja hapa yuanukia, mimi nitamshika kichwa kama nataka kumnusa ile harufu nzuri ya kichwa chake, nikimkamata tu nyi malizeni, umeelewa? Mimi nikishamkamata kile kichwa chake nitamvuta hivi, kisha nyi kwa nyuma huko dungeni dungeni mpaka mummalize ile mbali. Tukubaliana, tukubaliana. Fa idha raaitumuni istamkantu min ra'si, mkiniona mimi nishamakinika kukishika kile kichwa chake, fadunakum fadribuhu, kazi kwenu sasa, mpigeni mummalize. Mpango kapangwa. Falamma nazala Ka'b ilayhim tahaddatha ma'ahum sa'a, Ka'b aliposhuka kaanza kuzungumza na wao kwa muda hivi, watahaddathu ma'ahu. Thumma qala lahu Abu Naila, huyu ndugu yake kwa kunyonya sasa akamwambia, hal laka ya ibn al-Ashraf an natamasha ila shi'b al-ajuz, kuna sehemu ya shi'b al-ajuz, twende kwenye lile bonde tutembee, sahihi time mzuri tuzungumza, basi tunketi ndani yake huko ndani ndani, tutoke kidogo tutembee. Fanatahaddathu baqiyata lailatina, kilichobakia katika usiku tukae tuzungumze. Qala in shi'tum, kiwa mtaka hivyo sawa. Fakharaju yatamashun, katoka watembee. Faqala Abu Naila wa huwa fi at-tariq, wakiwa njiani Abu Naila ndugu yake kwa kunyonya amwambia, ma raaituka al-lailati tiban a'tara qat, sijawahi kusikia harufu nzuri ya manukato kama ya leo usiku. Mtoa wapi wewe mafuta haya, umeyatoa wapi wewe? Faqala Ka'b indi a'taru nisa'i al-arab, mke wangu bwana ndiye best katika wanawake wa Kiarabu wote kwa manukato, ndio natoka kuoa hivi. Faqala Abu Naila ata'dhanu li an ashumma ra'saka, wanipa ruhusa bana, angalau nataka kuvuta harufu ya kichwa chako. Qala na'am. Faadkhala yadahu fi ra'sihi fashammahu, akatia mwanzo mkono wake kwa kichwa chake akanusa. Thumma masha sa'atan, kisha akatembea tena muda hivi. Thumma qala Abu Naila a'udu, ya harufu imenimaliza, nataka tena bwana kunusa ya harufu. Jamaa apenda sifa. Qala Ka'b na'am, nusa nusa, na usikiza uonaje? Ngoja masifa yako utaona sasa hivi. Fa'ada limithliha hatta tma'anna thumma masha sa'atan, akarejelea hivyo akamshika kile kichwa akanusa na nini, mpaka yule jamaa huyu asikia harufu tu, roho yake iko baridi, akimwambia shika kichwa, haya maana si mara ya pili sasa hii, si ataka kuharufu tu, shika. Thumma qala Abu Naila, mara ya tatu sasa, audu ay li shammi ra'sika, naweza kurejelea tena. Qala Ka'b na'am. Faadkhala yadahu fi ra'sihi, katia mkono wake kwenye kichwa chake. Falamma istamkana minhu, alipokuwa amemshika vizuri kile kichwa, qala Abu Naila li ashabi dunakum adu Allah, haya kazi kwenu, adui wa Allah, mmalizeni. Fakhtalafat alayhi asyafuhum lakinaha lam tughni shay'an, wakampiga kwa mapanga lakini hawakummaliza. Faakhadha Muhammad ibn Maslama mi'walan, kuna ile wahitaji kama sururu ile sururu ya kuvunja mawe ile iko sharp hivi, akachukua Muhammad Maslama, fawada'ahu fi thunnatihi, akaiweka chini ya kitovu hapa, baina ya kitovu hapa na uchi wake katikati, akamdunga pale.
Thumma tahamala alayhi hatta balagha anatahu, kisha kamrarua mpaka kafika kuchini huko kwenye sehemu ya siri yake, akamrarua huko kwenye tumbo chini. Fawaqa adu Allahi qatilan, yule bwana adui wa Allah akaanguka pale pale amekufa. Wakana qad saha sayhatan shadidatan afza'at man hawlahu, na alipokuwa yuwamalizwa pale alipiga ukelele huyo, unajua ule ukelele wa kufa ule, mpaka watu wakasikia sauti. Falam yabqa hisnun illa uqidat alayhi an-niran, hakukubakia ngome isipokuwa kuliwashwa moto, yani wataka kuona kuna nini. ورجعت هذه المجموعة وقد أصيب الحارث بن أوس بذباب بعض سيوف أصحابه. Katika hali ya kumpiga mapanga Al-Harith ibn Aus aliumizwa na mwenzake, sababu kulikuwa na giza kidogo. Katika kupigwa yeye ile sehemu inayopata ikamuumiza, ikamkata. Fajuriha wa nazafa dam, akawa amepata jeraha, damu yamtoka. Falamma balagat hadhihi almajmu'atu harrat al-arid ra'at anna al-Harith laysa ma'ahum, wakafika sehemu wakifika pale wamtafuta mwenzao, al-Harith hayuko, tuko wanne, mwenzetu yuwapi? Fawaqafu sa'atan, wakasimama pale muda, hatta atahum yatba'u atharahum, mpaka akaja yuwafuata. Fahtamalu, wakamshika wakambeba. Hatta idha balaghu baqi'a al-gharqad kabbaru, walipofika Baqi' wakaanza Allahu akbar kwa sauti, Allahu akbar. Zile takbira zile zikawa ni kuwajulisha kuwa ile mission tumefaulu, tushamaliza. Fasami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam takbirahum fa'arafa annahum qad qataluhu. Mtume sallam akasikia zile takbira akajua washamuua. Fakabbara, yeye pia akaanza kuleta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar. Falamma intahu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walipofika kwa Mtume sallam, wadhālika min akhir al-layl, kwa mwisho wa usiku kabla alfajiri, qala sallallahu alaihi wasallam aflahat alwujuh, hizi nyuso zaonyesha zimefaulu. Qalu wa wajhuka ya Rasulullah, na uso wako ya Rasulullah ni wenye kufaulu. Fahamida Rasulullah sallama Allah subhanahu wa ta'ala ala qatlihi watafala ala jurhi al-Harith fabari'a. Mtume sallam akamshukuru Allah kwa kuuawa huyo adui. Kisha lile jeraha lile la yule sahaba al-Harith akalitemea mate likapona pale pale. Na hapa yatuonyesha kuwa mate ya Mtume sallam na kile kilichoshikana mwili wa Mtume sallam kina baraka, na hili ni jambo ambalo linajulikana. Lakini hii ni hasa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. We hata ukatema kozi mtu hapoi, wacha mate. Kwa usije ukatudanganya hapa ukajifanya pia wewe mate yako, hebu nikutemee mate, utaua watu. Wapeleke hospitali wakashonwe, watibiwe. Usilete hapo utaka kujifanya mtume. Hii ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hivi mwafikiria Mayahudi hawakupata habari? Mayahudi wakapata habari kuwa jamaa yao mkubwa wao ameuawa na mission iliyopangwa imefaulu. Watafanyaje? Dabba ar-ru'bu fi qulubihim al-anida, hawa jamaa wakaingiwa na hofu sana, sababu asili yao ni waoga. Wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala hayati. Ikiwa huyu na ngome yake na kila kitu na uweza kufikiwa akamalizwa, sisi tutafanywa nini? Hofu zikawaingia. Wakajua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka yoyote anayemuudhi aweza kuamrisha tu na akafanya nini, akamalizwa, hakuna anayeweza kumzuia. Walivyofahamu hivyo wakanyamaza kimya, kama ambaye hakufanywa kitu mtu. Wakaingiwa na hofu, kaenda kamzika mwenzao kule, wakatulia, hawakusema chochote dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hivi ndivyo walivyomalizwa huyu bwana. Ikawa kitwa katika vitu vya nyoka vimemalizwa kwa mfumo huu aliotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa hapa napenda nitanabaishe jambo hili. Jambo la kutuma kuwa nendeni mkamalize, hili lafanywa na kiongozi wa Kiislamu, si mtu yoyote. Ni mpaka awe ni kiongozi wa Kiislamu Ama tu watu wamekaa hivyo panga panga mambo yao, hawa sasa waleta ukhawarij na kuleta faudha katika mujtamaa. Kwa hii ni kazi ya kiongozi wa Kiislamu kama vile alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Muda umesonga sana, nitasimamia hapo inshallah. Tutaendelea kuzungumzia baadhi ya matukio mengine yaliyotokea. Ikiwa tutaweza, tutaanza kuzungumzia ghazwatu Uhud biidhnillah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.